Aibu inaondolewa vipi? Kwa bidii yako pia kama Mkristo. Wewe uko na bidii? Uko na bidii ama unaweka matuta kwa kichwa? Aibu itaondolewa vipi? Ondoa aibu. Watoto wa Mungu wanafaa wakae vizuri. Wacha niwaambie kitu moja tu ambaye labda umesahau. Tuko kwenye huduma na kazi ya Mungu, tunarekebishana sisi wenyewe. Nisipokuambia ukweli kama dada, nitakuwa nakukosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunakosoana. Na aibu ni kulingana pia na mavazi yako. Kuwa mama wa kujiheshimu. Kuwa mama ambaye unajielewa. Jua chenye unafaa ukazungumze. Na kuwa wa kuzungumza machache tu, na mara mingi ukuwa ukisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tukifanya hivyo tunaenda mbali. Tukifanya hivyo tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutoe aibu. Sisi ni watoto wa mfalme. Na kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme, mfalme anaishi vipi? Anaishi aje? Anaishi kiufalme. Kwa hivyo watoto wake utapata hawatembei tu hivi hivi. Wanatembea kama mtoto wa mfalme. Na yani jinsi wanavyokanyaga chini, wanakanyaga kama mtoto wa mfalme. Aibu sio sehemu yao. Utapata mtoto mdogo hana aibu ya chochote. Yani ile courage wako nayo, sijui ni kwa sababu ufalme pesa ziko, kila kitu iko. Utapata mtoto wa mfalme hata, yani mtoto ambao matajiri, anaweza kukuja na kukuongelesha hata kitu. Hana huyo uoga. Kwa hivyo umasikini umetutia uoga na kutufanya masikini na kututia kwenye aibu.
Amen.
Kwa hivyo unachopaswa kufanya, ondoka kwenye aibu.
Pigeni makofi na vigelegele jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri. Kaa kama mtoto wa mfalme. Mimi leo nasikia kama kujazwa. Yaani kama mtoto wa mfalme, ninapaswa niishi kama mtoto wa mfalme.
Amen.
Inapaswa nikuwe jasiri. Kila sehemu lazima nikuwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nitembee kama mtoto wa mfalme. Nivae mtoto kama mtoto wa mfalme. Yes. Yaani aibu sio sehemu yangu. Utapata hata katika hali hiyo ya kujiheshimu na kukaa katika hali hiyo. Kuna sehemu utaenda, utaambiwa dada keti pale, wewe mwingine kaa huku. Kwani wewe utapelekwa side gani? Jiulize utapelekwa wapi? Umekuja wote katika sherehe. Unasikia dada karibu katika tenti hii. Alafu huyo mwingine sijui kama utatusaidia kuchonga viazi. Kwa sababu ya muonekano wako. Ondoa aibu. Tengeneza vizuri nywele yako dada. Wazee, jasho, punguza jasho. Tumia marashi kidogo, na hiyo ni kazi ya wamama. Tukisikia mzee wa mtu ananuka jasho, tunajua mama amelegea.
Na walisema tusweti ndio tukule.
Tutoe jasho.
Sweat kazini, ukirudi, oga. Look smart. Be good.
Ni mama atung'arishe.
Onekana katika yaani muonekano wa mfalme. Sasa wewe ndio mfalme wa boma. Mimi ndio queen.
Mwenye ananuka jasho ni mama mshughulikie.
Sasa wewe ukini let down. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi mama hafanyi kazi, lakini usafi weka katika hali ya juu. Usafi tu peke yake. Utajua huyu mtu hana, lakini usafi ukiingia pale, unashangaa utatupa ugali chini na ukarokota ukule. Lakini sio mahali unaingia ati kwa sababu hauna kazi unakaa shagarabagara. Kaa katika muonekano mzuri, muonekano wa kifalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Licha ya wanadamu kuzungumza mengi, licha ya watu kuleta vikwazo, maana vikwazo ziko. Unakumbuka kama sio wale watu wa vitina kuletea Hanuni vitina, wale watu hawangeangamia. Si ni kweli? Ni kwa sababu ya vitina ya wale watu walimwambia Hanuni, hawa watu wanakuja kuspy na kuchukua vitu vyenu. Na ukisikia mtu anakuja kuchukua kitu yako, utasikia vizuri? Lazima utasikia vibaya. Lazima utakasirika. Ndiposa hayo maneno yalitokea na yakafanyika katika wale watu. Kwa hivyo kuna watu Wa fitina na kukuambia dada, siku hizi yako hivi na hivi. Dada, utakaposikiza hayo wewe ndio utanyolewa. Utakaposikiza mambo hayo wewe ndio utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chonjo, wanasema siku hizi kaa chonjo, kaa rada ndio uomoke. Kama hakuna, hii safari itakuwa mrefu, wokovu utachoka kwa barabara. Jitengeneze, kama pesa hakuna wezeke matuta, nyorosha nywele yako na ukae smart. Bwana Yesu asifiwe. Look smart, tafuta perfume ya 100. Mambo yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana.